Ume learn what.
Ah, nimesoma hapo kwa wote.
Karibu, karibu.
So bila kupiga story mingi,
Yes.
labda kuna mtu anatuwatch hapa na ako interested kununua shamba kama mimi.
Yes.
Labda utuambie shamba yenye tunauza saa hii iko wapi?
Sawa sawa. Shamba tunaiuza iko Ngong, a place called Kimuka. And from Ngong to Kimuka, it's only 15 kilometers. Kutoka Ngong hadi Kimuka to the site yenyewe.
15 kilometers.
15 kilometers from Ngong.
Unajua watu wanasema 15 kilometers, lakini ukienda unapata si 15 kilometers.
Tumeenda na wewe. That one we can attest.
Yenyewe ni maana tumetumia kama 15 minutes ku
Hiyo it's 15 minutes ukienda polepole, ukienda a bit fast kidogo, ukitumia tu the local time 20 minutes uko kwa site. Yes.
Shamba iko size gani?
Shamba we've subdivided them into 50 by 100. Na hizi shamba zinaenda.
50 by 100.
Yes.
Kumaanisha hiyo 50 by 100 ni plot normal yenye
That's an eighth an acre.
mtu anaweza jenga nyumba maisonette mzuri, abaki na parking,
Ujenge nyumba, ukuwe na parking na bado uweke ka garden farm hapo nyuma ya kitchen.
unaweza weka kitunguu, kasukuma, bado nyuma upate space unaweka nini, unajua Wakisii tunapenda kuku.
Yes. Uko sawa. For 50 by 100, that one fits very well. Utakuwa na place pako pa kuku, utajenga maisonette yako vizuri, utakuwa na parking,
Na bado mbele ubaki na mahali unaweka hata kanyasi hivi mahali unaweza relax, uweke gazebo.
Utakuwa na gazebo for an eighth that fits very well for family.
Oh, nice.
Yes. Yeah.
Unajua Ngong, tukiwa Kisii when we were growing up, mauncle zetu wengi walikuwa Nairobi. Unasikia wako Ngong.
Wako Ngong.
Eh? Because hata saa hii nikitembea Ngong nasikia mtu anaitwa Okiondo, Okiondo, Okiondo.
Okay. Yes.
Wakisii ni wengi sana Ngong.
Kabisa.
Labda ule mtu hajawahi kuja Ngong. Maybe ume.
Ukiangalia hivi unaweza ona shamba.
Unaona shamba vizuri sana. Unaona shamba vizuri. And the beauty part, we have made the access road ni very accessible. We have also made sure that all the plots are well beaconed na ziko na titles.
Nice. By the way, kwa mambo ya title.
Yes.
Kila mtu atapewa title yake ama mtaambia watu wacha wanunue wote ndio title zitoke?
No.
Because kuna mahali nimesikia watu wanaambiwa hizi shamba ziko sijui 300.
Yes.
Eh? So tungoje watu 300 wanunue wote ndio kila mtu.
Wanunue kwanza alafu tuone.